Naam, tafadhali usisahau kusubscribe chaneli hii pamoja na kubonyeza notification chaneli hii pamoja na kulike na kucomment. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Naam, kama ilivyo ada kumekucha ndugu jamaa katika dunia yetu hii tuliyokuwa nayo ya kila siku, dunia yenye changamoto nyingi, dunia yenye tabu nyingi, dunia yenye kila aina ya vipengele vya shida, ziki, karaha pamoja na faraja. Naam, tunakutana tena kama ilivyokuwa kawaida yetu kukutana katika video zetu hizi ama chaneli yetu hii. Lengo, nia na mazumuni ni kuweza kuwasaidia watu au kusaidiana kupeana maarifa tofauti tofauti na maarifa mbalimbali juu ya afya zetu. Juu ya afya zetu. Napokea simu nyingi sana kutoka mikoa mbalimbali juu ya masala mbalimbali. Basi kadiri ninavyozidi kupokea simu nyingi juu ya kitu fulani, na mimi ndivyo ninavyojitahidi kukitoa kitu kile katika chaneli. Mara nyingi ndugu zangu, nimekuwa nikisisitiza ninapoelekeza tiba au dawa katika chaneli yetu hii, mtu ajitahidi afanye yeye mwenyewe. Unaponirudia nikufanyie mimi, hakika nitakuchaji gharama. Hakika nitakuchaji gharama. Shukuru kwanza kuona unapata elimu bure imeingia katika mtandao kama hivyo, unaangalia mwenyewe na unatengeneza mwenyewe. Ni jambo la kushukuru. Ila ukija kwangu, dokta, nitengenezee, tayari unaniingiza katika kazi yako wewe, niache kazi nyingine hapo, lazima tu unigharamie na nitakuchaji gharama nyingi tu. Kwanza mimi nakaa Dar es Salaam, tena nipo katikati ya mji kabisa, tena nipo kwenye wilaya ile ambayo Ikulu ipo. Kwa mimi naishi kwenye wilaya ya Ikulu. Mti unapatikana wapi wilaya hii? Ni changamoto kubwa kuipata miti aina mbalimbali. Kwa hivyo nalazimika muda mwingine kusafiri kuondoka Dar es Salaam na kwenda mkoa wa Pwani kwenda kutafuta baadhi ya miti, au miti mingine huwa naagiza mikoa ya mbali kidogo, Kigoma, Sumbawanga, Tanga na sehemu nyinginezo. Ndio tunaletewa. Sasa jitahidi utengeneze mwenyewe, ila sikuzuii kuniambia nikutengenezee mimi, ila unapokuja kwangu utambue kwamba kuna gharama unazisababisha zikuhusu wewe, hizo huwezi kuzikwepa. Naam, kamti yako kanakoonekana chenye majani ya duara ndio somo letu lililotukutanisha tena leo kwa mara nyingine tena. Kamti yako kana siri nyingi sana, kana siri zaidi ya 100. Kamti yako kadogo dogo kako kaliko tambaa ako kadogo sana kametambaa hapo, na majani yake ni kama vishilingi shilingi. Majani yake ni ya duara duara kama vishilingi shilingi, kama ya duara duara. Ayo, huo ndio mti ambao tunaokusudia hapa. Mti huo nakupa siri ndogo sana, kwa haraka sana utatumia. Kule kwetu vijijini watu uchimba mzizi wake wakawa wanaishi nao. Unakuta mzizi mtu anachomeka kwenye ala ya kisu, au mzizi mtu anaushonea kwenye mkanda, au mzizi mtu anaushonea kwenye kikapu. Yani unashonea, yani unakuwa ni mzizi rafiki mtu kuwa nao muda wowote. Mzizi huo mtu anapoanguka ngiri, kipindi cha mawingu, mtu ameanguka chini au amekaa chini, ngiri imemkamata, ule ugonjwa wetu wa kiume. Kwa wale waathirika wa ugonjwa huo wananielewa vizuri. Ngiri imekukamata, imemkamata mtu amekaa chini, hawezi kuamka, hawezi kutembea, hawezi kufanyaje. Nenda kachimbe mzizi huo, au kama unao mpe mzizi huo aung'ate kidogo, atafune, ameze yale mate yake. Ndani ya dakika 10, 15, 5 ngiri inamuachia. Yaani ni ndani ya muda mchache tu hapo ngiri mnakuwa mmeachana naye. Ngiri mnakuwa inakuachia. Utasikia tumbo linaunguruma kwa nguvu. Tumbo likisha unguruma kwa nguvu, tayari ngiri inaondoka zake. Hiyo ni njia ya haraka sana. Wazee wetu walikuwa wanapenda kutembea navyo kwenye mfuko, kwenye kisu, kwenye tenga, kwenye kapu, kwenye pakacha. Yaani ni mti ambao ni rafiki muda wote, mtu ngiri kimshika anakitia tu mdomoni kukitafuna. Ni kichungu sana siri ya kijiti hicho. Kimzizi chake ni kidogodogo ila ni kichungu sana. Au chemsha utakunywa kikombe cha kahawa. Chemsha kwa maji machache sana na utakunywa kikombe cha kahawa mara moja tu. Utakunywa asubuhi, utakunywa na jioni. Shukrani wa jazakumullahu khairan.